Cheza na Twaha lakini ukapoteza, na baada ya wiki tunapokea msiba mzito kwenye ngumi. Sisi ambao tunafuatilia ngumi tunajua tuko makaburini kumpumzisha. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na Yassin?
Yapo mengi ya kumzungumzia Bwana Yassin Abdallah Ustazi, lakini tukisema tuanze yote kuyaorodhesha hapa nadhani tutakesha. Ila kwa kifupi kwamba kwenye tasnia za ngumi za kulipwa tumepata pigo kubwa sana. Kwa sababu Yassin Abdallah Ustazi naweza nikasema ni chachu kwenye ngumi. Anakemea maovu, anafokea watu, anashughulika na mambo mengi. Yaani kwamba kwenye ukweli anaongea. Huwa ana kawaida moja, ato kuwa muogopa mtu. Yaani haogopagi mtu. Yaani uwe promoter, uwe bondia, uwe nani, uwe nani, yeye haogopi mtu. Yeye huwa anaongeaga ukweli pale anapoona ukweli wake utafika. Ila kwamba ninachotaka kusema tu kwamba naomba Mwenyezi Mungu aipe nguvu familia, awe mke, awe mtoto, awe dada, jamaa, jirani, na sisi katika upande zetu za ngumi za kulipwa vile vile tupate nguvu ya kumwenzi mheshimiwa aliyotutoka. Lakini kwamba kiukweli kwenye ngumi za kulipwa tumepata pengo kubwa sana. Tumepata pengo kubwa kwamba kuna vitu mpaka sasa hivi kwenye grupu tu peke yake kumepoa, kwa sababu kuna vitu vinatoka kwake kuja kwetu tumevimisi yani mpaka sasa hivi. Sema ndio hivyo, inabidi tukubali binadamu ana matokeo matatu: kushinda, yani kuzaliwa, kufa na kuishi. Kwa hiyo amezaliwa, ameishi takriban miaka mingapi? Zaidi ya 50, anafika ndani ya 50 na sasa hivi amefariki. Kwa hiyo inabidi tukubali yote. Huenda maisha ya duniani sio mazuri zaidi kama kule ahera alipo. Kwa maana kwa hilo mimi nashukuru Mungu. Na kwa upande wangu mimi nakumbuka pambano langu la kwanza kabisa nilicheza chini ya usimamizi wa TPBO ambaye rais wa ngumi hizo alikuwa yeye Yassin Abdallah. Na nyumbani kwangu nashiriki na ng'ang'ania mikanda takribani miwili, ambaye East Central Africa ambaye ni kwa Patrick Amote kutoka Kenya, na vile vile nashikilia tena mkanda wa WBF dhidi ya Francis Cheka pale PTA. Kwa maana hiyo, kwa hilo kwangu mimi ni pengo. Sasa pengo linakuja kuwa kubwa zaidi kwamba WBF tutapata wapi mwakilishi kwa Afrika, kwa sababu mwakilishi wa Afrika ni yeye. Kwa hiyo hatuna jinsi, tuangalie nini kinachotokea.
Labda cha kuongeza kwenye upande wa masumbwi, unasema yeye alikuwa anachangamsha na anakosoa. Kwenye kuchangamsha, nini mtamisi sana pale mtapokuwa yanaandaliwa mapambano makubwa?
Kwanza kuna vitu kama viwili kwamba anao uwezo ya kuliongelea pambano, yani kwamba hata liko vipi lakini likaonekana ni kubwa. Yani kwanza uwezo huo anao, na Mwenyezi Mungu amemjalia nguvu hizo ya kuwapushi, yani kutengeneza kwamba watu wamsikilize. Cha pili, ana matusi fulani hivi tutayamisi sana. Najua kuna baadhi ya watu fulani kama wale watatu hivi, siwataji majina, wanapenda sana kumkoroga uoga, anawapaga sana maneno makali. Kwa maana kuna watu na maneno yale washayazoea, hata kwa sasa hivi atakuwa umehamisi sana. Na kwa upande mwingine unajua tushazoea, ukienda pale ofisini kwake, ukienda kusaini, kuna maneno huwa anakupa na kukueleza. Mimi nadhani siku ya mimi nilicheza Ijumaa tarehe 28, ilikopo siku ya Jumatano alinipigia simu akanambia, Dulla Mbabe na kutumia majini yaje yakusaidie. Nikafurahi sana. Sasa nikaja nikashangaa juzi kukata kukaa hapa nasoma grupu, kuna magrupu, nakutana na msiba se. Yaani nikachoka sana. Lakini hatuna jinsi kwamba tukubali, kwa sababu nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Neno lako la mwisho kwa mabondia na viongozi wa ngumi.
Neno langu la mwisho kwa mabondia, kwanza tuwe na mshikamano. Juzi nimepoteza pambano, lakini kupoteza ni ndani ya mchezo. Mchezo na matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na sare. Nimepoteza, nimekubali nimepoteza. Cha pili, viongozi wetu wa ngumi, acheni majungu. Bado kuna majungu mengi sana. Hiyo tutalifanyia kazi kwa sababu tushamaliza mechi mwezi wa 12 kuna pambano kubwa ambalo tutacheza mabondia wote wa Tanzania wale wakubwa, mabingwa wote wa Tanzania. Mfaume Mfaume, Twaha Kiduku, Dulla Mbabe, Selemani Kidunda, Suma Mkali, yani wote tunacheza, itachezekia Masaki. Nadhani mimi nitacheza bondia kutoka Zimbabwe, wengine kutoka Malawi na wapi na kadhalika. Na tunaomba tu kwanza wadau tumpe support promoter wetu Simuyo. Ni promoter zamani lakini kidogo alipunguza kwenye ngumi, alikuwa anafanya kazi zake za nadhani yupo serikalini. Lakini amerudi kwenye ngumi na naona amefanya mapambano makubwa kwa sababu ni mara ya kwanza Tanzania toka izaliwe au toka tuweze kupata uhuru mwaka 1170 ngapi. Ni pambano la kwanza kuchezwa Mlimani City, yani kwamba mshabiki anao uwezo Wa kuangalia pambano akachukua simu akaacha juu ya meza, afu akaenda chooni akakojoa, akarudi simu yake akaikuta. Lakini Manzese simu ipo mfukoni mwako, watu bado wanaitamani huko kwa mfukoni mwako. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu kwamba sasa hivi ngumi zimepanda, ngumi zimesogea. Ni kweli ngumi. Mimi nakumbuka nacheza pambano na Thomas Mashali, baada ya kumpiga knockout raundi ya 3, yani pale mimi shabiki wangu mwenyewe binafsi alizima, walimdunda akazima, nikaenda mkwajuni, alizimia, nikamtoa nje kichwa hivi, kakanyaga gari 120, upepo ukampiga akakurupuka. Lakini sasa hivi pambano unaona Mlimani City wanakuja watu wanakaa kwenye viti. Sasa hivi pambano ile hapa naenda kuchezea Masaki next door. Hebu angalie kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa kabla hajaingia tena Ikulu, tunamuomba tarehe ngapi akishamaliza, nadhani wewe utakuwa ushapita, uchaguzi utakuwa ushapita mwezi wa 10, mwezi wa 12, tunamuomba na waziri mkuu waje pale next door angalie vyuma vinavyopigwa.
Asante sana.
Pamoja sana.